Hadhrati Othman na Hadhrati Ali walikuwa na undugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hadharat Athmani radhiallahu anhu na Hadharat Ali radhiallahu anhu walikuwa wakulima Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Islam kutoka Madina yakawa mji wa Kufa?
Hadharat Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa uko wapi?
Upo nchini Iraq.
Kwa sababu gani Saidina Ali alihamisha makao makuu?
Ili utukufu wa nchi wa Madina na Maka usiharibika kwa sababu ya itirafu ya Waislamu.
Taja kunia Saidina Ali.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kambi ya malezi katika tawi la Mwabuma. Nina mwanafunzi mwenzangu mbele yangu, naomba ajitambulishe kabla ya kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Muktadir Shafi, natokea tawi la Nyangokolo.
Nani aliyemuua Saidina Othman gani?
Watu wa Abdalla bin Saba
Je, watu waliomuua Hadhrat Othman walikuwa Waislamu?
ndio walikuwa Waislamu waasi.
Saidina Othman gani alikuwa anafanya nini wakati watu Abdallah bin Saba wanamuua?
Alikuwa anasoma Qur'an tukufu.
Saidina Othman aliuawa lini?
18 Dhulhijja 35 Hijria,
Ukhalifa wa Saidina Othman uliendelea miaka mingapi?
miaka 13.
Hadhrati Othman na Hadhrati Ali walikuwa na undugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hadharat Athmani radhiallahu anhu na Hadharat Ali radhiallahu anhu walikuwa wakulima Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Islam kutoka Madina yakawa mji wa Kufa?
Hadharat Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa uko wapi?
Upo nchini Iraq.
Kwa sababu gani Saidina Ali alihamisha makao makuu?
Ili utukufu wa nchi wa Madina na Maka usiharibika kwa sababu ya itirafu ya Waislamu.
Taja kunia Saidina Ali.
Abu Hassan,
Taja lakabu ya Saidina Ali.
Aidan na Abu Turab,
Baba yake Saidina Ali ni nani?
Abu Talib,
Mama yake Saidina Ali ni nani?
Hadharat Fatima binti Asad,
Saidina Ali alitokana na kabila gani?
kabila la Quraish.
Mwanamke gani alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa kanzu yake na kumvisha?
Hadharat Fatima binti Asad mama yake Saidina Ali radhiallahu anhu.
Taja majina ya baba mlezi na mama mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadharat Abu Talib radhiallahu anhu na Hadharat Fatima binti Asad radhiallahu anhu.
Taja jina la mke wa kwanza wa Saidina Ali.
Hadharat Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrati Umar alipotengeneza kalenda ya Hijri alishauriana na nani?
Hadharat Ali radhiallahu anhu.
Mwaka gani Hadhrati Ali alichaguliwa kama khalifa?
35 Hijria,
Taja muda wa ukhalifa na uongozi wa Saidina Ali.
miaka 4 miezi 8 na siku 24.
Nani aliyemuua Saidina Ali?
Abdurrahman bin Ibni Muljim Khariji
Je, Abdurrahman ibn Muljim alikuwa Muislamu?
ndio, lakini alikuwa muasi.
Saidina Ali alikuwa anafanya nini wakati Abdurrahman ibn Muljim wakati anamuua?
Alikuwa anasalisha sala ya alfajiri.
Taja majina ya watoto wawili wa Saidina Ali.
Hadharat Hasani radhiallahu anhu na Hadharat Husaini radhiallahu anhu.
Ashara mubashira ni nini?
Masahaba 10 wa Mtume ambao walipewa bishara ya kwenda peponi.
Maana ya Dhunulaini ni nini?
Mwenye nuru mbili.
Nani anaitwa Dhunulaini?
Hadharat Athmani radhiallahu anhu.
Anaitwa Dhunulain
Kwa nini Hadhrat Uthman anaitwa Dhunulain?
kwa sababu alikuwa na bahati ya kuoa mabinti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Taja mabinti wawili walioolewa na Hadhrat Uthman mmoja baada ya mwingine.
Hadhrat Rukaya radhiallahu anhu na Hadhrat Ummi Kulthum radhiallahu anhu.
Taja jina la mtumwa aliyepewa uhuru na Mtume Muhammad SAW na baadaye akamteua kuwa amiri jeshi la Kiislamu.
Hadhrat Zaid bin Kharij radhiallahu anhu.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa yatunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasueki namna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.